Tuko na life coach our brother John Nauka kwenye Kaa Kijanja, anatuambia hapa vitu vya kuzingatia au vitu ambavyo unavifanya mwanzoni wa mwaka. So tukianza 2023, hizi ni moja kati ya tips ambazo unaweza ukazipata right now kwenye Kaa Kijanja.
Mara unapoanza mwaka kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo unatakiwa uvizingatie kama unataka kutimiza malengo na kupata matokeo makubwa sana. Cha kwanza kabisa ni kuwa na mpango ambao unagusa maeneo yote ya maisha yako, tunaita balanced plan. Watu wengi sana unakuta wanapokuwa wanaanza mwaka wanakuwa na malengo ambayo yako upande mmoja, kwa matokeo yake wanashindwa kufanikiwa katika maeneo mengine. Kwa unakuta mtu amefanikiwa katika eneo moja lakini lingine hajafanya vizuri. Na hapa tuna maeneo sita ambayo unatakiwa uyawekee malengo kwenye kila eneo. Eneo la kwanza ni eneo la afya, kwamba mwaka huu katika eneo la afya unataka iweje? Pengine wewe ni mtu unataka kupungua uzito, pengine unataka ujifunze kula vizuri, pengine unataka uanze fanya mazoezi au unafanya check up na vitu kama hivyo. Eneo lingine ni career au professional, eneo lako la kikazi, unataka ujiboreshe namna gani kwenye eneo lako la kikazi. Kwa hiyo inawezekana kujenga ujuzi fulani au inawezekana kubadilisha kazi na vitu vinavyofanana hivyo. Eneo lingine la tatu ni eneo la mahusiano. Je, kwenye eneo la mahusiano unataka kuboresha vitu gani? Kwa mfano, inawezekana kutumia muda mwingi na watu unaowapenda, pengine kuna baadhi ya watu kuachana nao, pengine kuna baadhi ya mtandao unahitajika kutengeneza na kwa ujumla wake. Kwa hiyo unajaribu kuangalia pia katika eneo hilo. Eneo lingine la nne ni eneo la fedha, uwekezaji pamoja na biashara. Je, mwaka huu katika eneo la fedha una malengo gani? Pengine swala zima la uwekaji akiba, swala zima la matumizi ya pesa, kuongeza kipato kingine, kuanzisha vyanzo vingine vya kipato na mambo yanayofanana na hayo. Eneo lingine la muhimu pia ni eneo la kujiendeleza wewe mwenyewe, tunasema personal development. Je, mwaka huu unataka ujiendeleze katika maeneo gani? Kuna kozi mpya unataka kusoma? Kuna kitabu kipya unataka kusoma? Je, kuna mtu unataka kufanyia mentoring kwa ajili ya kukusaidia na vitu mfano na hivyo. Na eneo la mwisho ni eneo la spiritual, eneo la kiroho, kwamba sisi ingawa ni binadamu tuna mwili, lakini ukweli ni kwamba sisi ni roho ambazo zinatembea zikiwa zimefichwa kwenye mwili. Kwa hiyo je, unapanga nini kwa uhusiano mwaka huu kurudisha mahusiano mazuri na Mungu, pengine kuhudhuria sehemu za ibada na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo ni maeneo sita ambayo unatakiwa uyapange kama kweli unataka kufanikiwa kwenye malengo yako kwa ujumla wake na uwe na furaha, kwa sababu furaha ni matokeo ya kufanikiwa katika maeneo mengi ya maisha. Usio wale watu ambao anafanikiwa kifedha lakini mahusiano yanayumba, au anafanikiwa kikeria, unakuta amefanya vizuri kazini lakini unakuta eneo la kifedha yuko vizuri sana, au amefanikiwa kifedha afya inamsumbua. Kwa hiyo jaribu kubalance katika maeneo, nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana.
The Switch.